Karibuni katika kipindi cha Changamoto. Kipindi hiki cha mdahalo kinaletea mada mbalimbali inayogusa jamii yetu ya Tanzania. Na leo hii tunaendelea na mfululizo wa vipindi ambavyo vinaangalia uendeshaji wa serikali kwa wazi zaidi au Open Government Partnership OGP kwa Kiingereza. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, karibuni sana. Mfumo wa kipindi chetu kama mnavyofahamu ni kwamba tuna wageni ambao tuko nao hapa jukwani, lakini pia tuna wageni wengine ambao tuko nao hapa studio. Wote watapewa nafasi ya kuweza kuchangia katika mada yetu ya leo. Na kama mlivyosikia, mada yetu ya leo inagusia masuala ya mpango wa uendeshaji wa serikali kwa wazi au OGP. Lakini katika swala zima la OGP tunaangalia hasa upande mbili. Moja ni kwa upande wa elimu, lakini pia tunaangalia kwa upande wa ushirikiano au jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, kwa upande wa elimu tuko tayari kwa kiasi gani katika ushindani hasa kwa upande wa elimu? Kwani kama tunavyojua elimu ni muhimu, na pia elimu inaweza ikatengeneza ajira, lakini pia inatengeneza wafanyakazi wa siku zijazo. Hivyo basi kujadili mada yetu ya leo, tuko hapa pamoja na wageni wetu ambao watatusaidia kujadili mada hii. Wageni wetu ambao tuko nao leo hii ni pamoja na Bwana Edward Olisaka, yeye ni mwalimu mkuu wa Fountain Gate Academy, na pia tuko na Mwalimu Kaniki Athumani, yeye ni mwalimu ambaye anatokea shule ya Ilomba, shule sekondari Ilomba huko Mbeya. Lakini kabla tujaanza kujadili mada yetu ya leo, basi hebu tupate kusikiliza kidogo mahojiano yetu mafupi tuliyofanya na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Sezibera, ambaye ametueleza kwa kifupi kwamba je, katika swala zima la elimu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tumefikia hatua gani, na kwa upande wa ushirikiano tunashirikiana kwa kiasi gani na nchi zingine katika jumuiya hii. Karibuni.
Well, education is an important part of East African Community integration agenda because the common market means there must be free movement of labor. And to have free movement of labor, you need to have recognizable qualifications, harmonization of curricula, and certification. So we are working on it. We have a specialized agency called the Inter-University Council for East Africa. And under this Inter-University Council for East Africa, we are working towards turning East Africa into a single higher education area by 2015. So we are working on curricula, on harmonization of curricula, certification, mutual recognition of diplomas, and so on and so forth. All countries have made offers under the Common Market Protocol for free movement of labor. Tanzania has offered to free the movement of certain categories of teachers, not all of them. I think the most liberal so far is Rwanda and Kenya in terms of labor, freeing labor. But Tanzania has also made offers that take us to 2015 of different categories. I think letting teachers move is important. We don't have enough in the region, but I think allowing them to move then increases the pool of teachers available for Tanzania, but it also harmonizes standards and contributes to building an East African identity. So I think it is important. It's more difficult for primary schools and secondary schools. So we are doing with the university, and then from there we shall begin a conversation around vocational training, and then later on down the road, primary and secondary education.
Baada ya kupata kusikia mahojiano haya mafupi pamoja na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Sezibera, basi tunaendelea na mahojiano yetu hapa studio. Na kama nilivyowatambulisha awali, tuko hapa na walimu ambao watatusaidia katika mjadala huu. Na katika mjadala huu, labda kwa kuanzia tu na mwalimu mkuu wa Fountain Gate Academy Edward Olesaka. Kama tulivyosikia kwamba mpaka sasa hivi kuna mpango huu wa Open Government Partnership ambao unajaribu kujenga Uwazi zaidi na uwajibikaji katika sekta ya elimu, lakini pia kuna swala zima la East Africa Community. Je, ukiangalia katika shule yako ambayo tunajua ni shule ya academy, ni shule binafsi, wanafunzi watakuwa labda wanatoka wanaongea Kiingereza na kadhalika, kuna changamoto zipi au kuna challenge zipi ambazo unatarajia kuziona kwa siku za hapo mbele?
In the coming future, I don't really think that I will experience any problems. The reasons is that we've had enough of time to make adjustments to the syllabuses. Our syllabuses are good now. The challenge that we had in the past is not existing now. Challenge of others writing textbooks in Tanzanian environment is not there anymore. So right now, I don't think we are going to face any challenges.
But nonetheless, if you're looking at textbooks or you're talking at syllabus, you're not using the local syllabus.
Basically, I can say it's wrong to say that we are not using the local syllabus. We are using the local syllabus, but what we are doing is like we've gotten the authors now who can write the reference books, course books, and other materials that the students can study easily. The teachers and all the people involved can access the materials, and it's easy now for the learners to get what you exactly wanted to impart.
Okay, thank you very much. Mwalimu Kaniki, wewe unafundisha katika shule ambayo iko Mbeya. Tumesikia kutoka mwenzetu hapa kwamba kuna shule hapa Tanzania hizi ambazo ni academy za kimataifa ambazo zinafundisha kwa Kiingereza, ambazo zinatoa elimu ambayo mtu anaweza akaenda nchi yoyote akasoma. Je, kwa upande wako una uhakika kwamba mwanafunzi wako akitoka hapa akaenda kufundishwa akasoma Kenya au Uganda au hata hapo Rwanda anaweza akawa mudu masomo?
Kwanza na nimekuwa nikimsikiliza Mwalimu Edward hapa. Kwa system tukiongelea labda kwa masuala ya elimu, lazima nianze na elimu ambayo itawagusa Watanzania wote. Swali linakuja, sisi kama Watanzania tuna mudu kwenye ushindani na wenzetu, hususan swala la elimu? Sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba mtoto anasoma darasa la kwanza mpaka la saba anafaulu kabisa, anakwenda sekondari, lakini hafahamu namna, hajui kusoma. Sasa hebu fikiria tunakotoka na tunakoenda. Sasa hivi tayari hatusemi kama tunaelekea kwenye Umoja wa Africa, tuko ndani ya Umoja wa Africa tayari, na hatutakiwi tulinganishe labda maliasili ambazo tunazo, maana ukilinganisha hivyo tayari Tanzania si tuko mbele. Kati ya hizi nchi zote Tanzania si tunashika nafasi ya kwanza, lakini je, elimu yetu ambayo tunayo inatufanya sisi tuwe katika ule ushindani ambao sawa tunaweza tukatoka hapa Tanzania tukaenda tukafanya kazi Kenya? Kwa hiyo natakiwa tuangalie elimu yetu tuiform iwe vipi na tunatakiwa tufike wapi. Lakini tusipoangalia hayo tutabakia tunasema tuko tayari, tuko tayari. Nimeshukuru sana kwamba katibu mkuu aliyoyaeleza ni changamoto tulizonazo. Tunatakiwa tujue tunaanzia wapi, tunaenda wapi, na wakati huo je, sisi kama Watanzania tuko tayari kukabiliana na changamoto za kimasoko?
Labda tu mimi nikuulize, kwa sababu najaribu kuangalia hapa kwa upande huu wa serikali, uendeshaji wa serikali kwa uwazi zaidi.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia kuna vitu ambavyo tayari serikali inasema kwamba imeshafanya. Kwa hiyo kimoja wanazungumzia kwamba kuna hii swala la e-education, electronic education, kwamba sasa katika vyuo hivi vya walimu kuna kila sehemu kuna mtandao, kuna internet connectivity, wako equipped with e-learning facilities. Sasa ukiwa kama mwalimu umepitia hii teacher training colleges, unaizungumzia vipi? Kwa sababu kama tunavyojua, kama kitu hiki kingekuwepo pia kingesaidia mtandao kama unaofahamu wa internet inafungua mawazo ya hata mwalimu anaweza akaingia pale akasoma akapata hata kidogo kujinoa kielimu. Je, hili swala unalizungumzia vipi?
Niseme kwamba kwa hili swala labda la kwanza, niseme swala labda la uwazi hasa katika masuala ya elimu au namna ya kupata labda namna ya kupata maarifa kwa namna tofauti tofauti na sio labda kwa kutegemea mwalimu moja kwa moja.
Taarifa.
Hii sasa sawa, tunakoelekea sawa kwa kiasi kidogo sana, lakini je, ndio maana nasema bado elimu yetu tunatakiwa kufanya kuiresystem upya, kwamba lazima hizi syllabus sasa zikae upya, kwamba sasa isitokee Namna ya kuweza kwenda kusoma kwenye e-learning sasa, mwanafunzi huyu anaijua tayari akiwa yuko college. Kwa hiyo pale ana kazi mbili wakati huo huo, kwamba ana kazi ya kujifunza namna gani ataenda atafanya zile operation, kwa hiyo ana kazi nyingine ya kusoma. Kwa hiyo bado, lakini ukiangalia muda tunakotoka, tuna nafasi kubwa na tuna muda mrefu mpaka kufikia pale. Kwa hiyo ili tuwe kwenye nafasi nzuri eneo lile, lazima hii ianzie mbali zaidi kama wenzetu. Nikichukulia mfano labda shule za private anazofundisha Bwana Edward hapa, zile shule mtoto anaanzia darasa la awali, anaanza na ule msingi. Kwa hiyo ni lazima kwenye namna fulani atakuwa anafiti kidogo. Lakini ukija kusema masuala labda ya e-learning system bado yanahitaji vitendea kazi. Elimu yetu inatakiwa bado tuiseti.
Lakini je, walimu mna changamoto yenu, lakini tukija kwa upande wa wazazi, wazazi wanajua, umetoa mfano mzuri. Wazazi je, wanakuja kusema au kufuatilia maendeleo ya mtoto wao, wanashirikishwaje katika utaratibu mzima? Kwa sababu kwa mfano unakuta walimu wengi mnapokuwa madarasani, hasa kwenye shule hizi za serikali, unakuta kwamba mwalimu mmoja ana wanafunzi hata 1000 anaweza akawa nao.
Ndio.
Hasa muda wa kuanza kukaa na mtoto mmoja mmoja na kuweza kumsaidia, ule muda haupo. Lakini je, kwa upande wa wazazi wananchi, je, wamewezeshwa, wanafahamu kwamba wana haki ya kufuatilia? Hebu tupatie kwanza mtazamo wako.
Kwa hili la wazazi kama wana haki ya kufuatilia, ndio haki wanayo, lakini bado mimi naona hawajawezeshwa, kwa sababu ukiwa huko kwenye hii fani mwenyewe unagundua kabisa kwamba kuna matatizo bado. Kwa mfano kama swala unalosema labda kwa sasa mwanafunzi mwalimu mmoja labda kwa darasa labda liwe limezidi sana, labda wanafunzi wawe 35, mwalimu unaweza kidogo ukawa accommodate hao. Lakini kwa sasa unakuta shule ina wanafunzi zaidi ya 40 50 kwenye darasa moja, na unaangalia sasa ni jukumu ya mzazi kwa mzazi kuweza kujua sasa mimi mtoto wangu natakiwa labda nikafuatilie maendeleo yake shuleni. Lakini hii bado, ndio maana nasema kuna system ya kuweza kufanya kwamba tuna mitandao mingi, kwamba sasa labda tuanzishe mitandao ya kijamii, labda walimu wawe au wazazi pia wawe na uwazi kwamba mwalimu sasa ukihitaji kupata labda mawazo ya wazazi katika labda kwa watoto wao, uwe una sehemu labda unajua sasa naenda kwenye mtandao fulani nikasome wazazi wanasema nini kuhusu watoto wao. Lakini sasa hii ya kusubiri mzazi mmoja aje moja kwa moja, kwanza bado una muda mchache sana wa kuwafundisha, una muda mchache wa kufanya usahishe kazi zao, kwa hiyo bado inachukua. Kwa hiyo kwa mimi ninaona kama inawezekana serikali kufanya hivi kwamba tuwe na mtandao au midahalo kama hii pia ikitumika ni vizuri, mara moja hata kwa labda niseme kwa kipindi cha muhula, kwamba wazazi wanaitwa wote wanafika, tunabadilishana mawazo namna gani, nadhani tutasogea mbele kidogo. Wengine wale ambao wataweza kufika watakuwa na wanaingia kwenye mitandao, wanatoa mawazo yao, ndio namna tutakavyofika, na ule uwazi sasa utakuwa unaonekana kwamba sasa transparent inaonekana kati ya mwalimu na mwanafunzi pia na mzazi. Kwa hiyo tutatokea ambapo tunataka.
Okay, thank you very much. Sasa tunataka kusikiliza pia maoni ya wananchi ambao wako mitaani, na pamoja na hayo pia hebu tuende tukasikilize kwamba walimu kutoka shule za msingi mbalimbali mkoani Arusha wao pia wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya leo. Karibuni.